Heshima, itakufikisha mbali sana.
You have to expect disappointments. People don't believe in you. People don't believe in us.
Katika jambo lolote, naomba muwe na desturi ya kujiandaa kabla ya kufanya.
Ni katika mahafali ya chuo cha uhasibu kilichopo katika jiji la Arusha, ambapo kama unavyoona shughuli tayari imeshaanza na wanafunzi wako tayari kabisa kwa ajili ya kutunukiwa zile stashahada na stashahada pamoja katika fani ya uhasibu. Ili kuweza kujua mambo mengi na mengine zaidi, tafadhali endelea kutazama Mwanga TV, na tafadhali pia tunaomba usubscribe na kulike channel yetu ya Mwanga TV ili uweze kujua nini ambacho kimejiri. Mwanga TV inaendelea kukuletea taarifa mbalimbali kutoka hapa katika chuo cha uhasibu, ambapo sasa hivi ninakwenda kuzungumza na baadhi ya wahitimu ambao wamefanya leo mahafali katika chuo hiki, na atajitambulisha jina lake na kisha atatueleza kwa ufupi. Karibu. Mambo vipi?
Safi sana.
Unaitwa nani?
Naitwa Regina Charles Asenga. Nimegraduate wa 2019 BPLM, means Bachelor of Procurement and Logistics Management. Thank you so much for giving me this chance. I would like to say a few things. Being a best student is not all about studying or anything. It's about give yourself a time to focus on your things and also studying at the same time.
Baadhi ya wakina dada wadogo kwa umri wako huwa wanakuwa na mambo mengi, saa nyingine ya utovu wa nidhamu na nini, lakini tumeona pia umepewa zawadi pale, pengine utuambie nini siri ya urembo kwa Kiswahili tafadhali.
Okay. Kwa kweli ni kusoma, ni kuandaa muda wako wewe mwenyewe binafsi. Tunakuwa tuna vipindi, ikikaribia unatakiwa uandae, kuna muda ndio unafanya mambo mengine, lakini kuna muda unatakiwa ufocus kwa kuja darasani, kufanya assignment na pia kusoma kwa ajili ya mitihani inayokuja. Uzuri wa library, take some few books. Yeah, that's it. That's all.
Pengine wewe nini sasa umejiandaa unapotoka hapa na kwenda mtaani kwa ajili ya kutafuta kazi pamoja na mambo mengine, kwa sababu kuna wadada wengi sasa hivi wako radhi watoe miili yao ili waweze kupata kitu, pengine una yapi?
Kwa kweli sio kitu kizuri mtu kutoa mwili wake ili aweze kupata kitu kingine.
Naitwa Samira Sadik Mohamed, ndo nimemaliza sasa hivi.
Ya, pengine kwa ufupi tu kabisa utuambie wewe kama binti ambaye umemaliza hapa katika chuo cha uhasibu, umejiandaa vipi sasa kwenda katika maeneo ya kazi, kwa maana ya mtaani sasa kwenda kutafuta kazi, lakini pia mabinti wanakabiliwa na changamoto nyingi ikiwemo wakati mwingine kuombwa rushwa ya ngono pamoja na mambo mengine. Hebu tuambie umejiandaa.
Hivyo ni vitu mimi naamini kwamba hivyo ni vitu ambavyo kila mtu anaweza akakabiliana navyo. Ni wewe mwenyewe jinsi unavyojiweka na jinsi unavyoenda kwa mtu. Ni objective ya kama wewe ni mfanyakazi basi utaenda pale kufanya kazi. Kama wewe ni ile jinsi mwenyewe unavyojiweka na mavazi yako na kila kitu chako. Msimamo pekee ndio unaotakiwa.
Pengine sasa utuambie kwa faida ya watazamaji, tumeona pale umeitwa mara mbili, pengine ni zawadi zipi ambazo umepewa, lakini pia unawaambia nini sasa mabinti ambao wenyewe wamejiandaa kwenda mtaani, lakini kivinginevyo wanaweza wakatoa miili yao kwa ajili ya rushwa ili waweze kupata kazi?
Pale tumepewa shilingi milioni 1 kutoka TPB Bank na pia tumepewa cheti kutoka chuo. Lakini pia katika hilo swala lingine uliloniuliza ni swala ambalo sio zuri, kwa sababu pia unakuwa unajishusha thamani yako na pia thamani ya wanawake wengine, kwa sababu kila mwanamke anatambulisha wanawake wengine. Kwa hiyo ukijitoa mwanaume hawezi kumheshimu mwanamke mwenzako. Kwa hiyo ni kitu ambacho kila mtu, sisi kama wanawake tunabidi tuwe waangalifu, tuchunge imani zetu na pia tuchunge jinsi wanawake wengine watavyochukuliwa kama sisi tukifanya hivyo.
Sisi kama wahitimu tunaamini kabisa kwamba serikali imekuwa na mchango mkubwa sana katika elimu yetu. Ukiangalia ada tunayolipa kwa sehemu kubwa sana serikali inachangia. Kwa hiyo tunategemea serikali na jamii yetu itegemee matunda mema kutoka kwetu. Tukawe waaminifu, waadilifu na tuchape kazi. Na kubwa zaidi, sisi tunatengenezwa kuwa watengeneza ajira, si watafuta ajira. Kwa hiyo sisi tunategemea kwenda katika jamii yetu na kuhakikisha kwamba tunatengeneza fursa mbalimbali ambazo zitasaidia familia zetu, ndugu zetu Na wahitimu mbalimbali tuweze kutoa ajira katika maeneo yetu. Asante.
Hao ni baadhi tu ya wahitimu ambao tumetoka kuzungumza nao, lakini kwa sasa pia tutaenda kuzungumza na mgeni rasmi ambaye atatueleza. Nia ni kuhakikisha kwamba tunakupatia taarifa zilizo kamili hapa ndani ya chaneli yako ya online Mwanga TV.
Ndugu wahitimu, mahafali hii ya leo ni hatua nzuri katika safari ya maisha yenu. Kila hatua mnayofikia ni mwanzo wa hatua nyingine. Hii mahafali siku ya leo, furaha ya leo, chereko chereko za leo ni mwanzo tu, sio mwisho. Ni hatua muhimu sana kwa mambo mengi mtakayofanya katika majukumu yoyote yale ambayo mtatekeleza hapo baadaye. Napenda kuwakumbusha kwamba msisahau kwamba nyie kwanza ni Watanzania na kuna vitu vya msingi ambavyo mnatakiwa kuzingatia ili kweli muweze kuleta tofauti katika jamii yetu na kuifanya iwe bora zaidi katika maisha ya kila siku, pamoja na elimu ambayo mmekwisha ipata. Ninawashauri sana muwe na heshima siku zote, hilo ni la msingi sana. Heshima itakufikisha mbali sana.
Mafanikio yako kwa 80% yatategemea wewe mwenyewe ulivyo, social skills, na wala sio ile technical competence ambayo umejifunza darasani. Cha pili, naomba muwe wabunifu kwa chochote ambacho unakifanya, kuwa mbunifu. Angalia jinsi ya kuongeza thamani ya kile unachokifanyia. Kama wewe unatoa huduma, jitahidi kupunguza queue zile. Buni njia yoyote ile ambayo itapelekea wewe kufanya kazi vizuri zaidi. Cha tatu, naomba muendelee kujifunza. Always sharpen the saw. Jitahidi muda wote wewe kuendelea kujifunza. Hata kama utajitahidi kusoma kitabu, hata kama utasoma kitabu kimoja kwa mwezi mzima, hata miezi miwili, fine. As long as at any point kuna kitabu unajifunza ambacho wala sio cha fani yako, ni kitabu ambacho kinakuongezea ujuzi mbalimbali. Cha mwisho, katika jambo lolote, naomba muwe na desturi ya kujiandaa kabla ya kufanya. Unapotumwa na ofisi kwenda kufanya jambo lako, jitahidi ujipange vizuri, uende urudi na matokeo yanayotegemewa. Sisi kama walezi wenu tunatarajia kuwa mtatumia maarifa, ujuzi ambao umeupata hapa kutumikia Watanzania wote, mkimuunga mkono Rais wetu John Pombe Magufuli kama ambavyo ameonyesha kwa nia ya dhati kabisa kutumikia Watanzania kwa moyo mkubwa kabisa na weledi wa hali ya juu.
Na Mungu awalinde msije mkaingia kwenye uhalifu. Na wengi tunawaona hata kwenye social media wanaitukana serikali, wanatukana watu, wanasema wana hasira kwa sababu tu ameshindwa kujua kwamba hatua baada ya kuhitimu nini kinafata na nini afanye ili kuweza kutimiza malengo yake. Kiufupi, wazazi wenu walichowafanyia hapa ndiyo kikomo chake. Kinachofuata mnatakiwa nyinyi muhakikishe by hooks and crooks unakwenda unachukua fursa mbalimbali ambazo zipo.
Ukienda mtaani, when you go to the streets, yeah, I want you guys to know it's a hard life out there. I want you guys to know that it gets discouraging. And as much as I've had 10 years in media and gone into different medias, I've worked at BBC, Channel 10, East Africa TV, now working at Clouds. Before I worked for Choice FM. I even went to Kenya and looked for jobs. I've done a lot. But I'll tell you one thing, you have to expect disappointments. People don't believe in you. People don't believe in us. Especially if you're young and energetic and educated, they just don't believe in you. And so it takes you extra work to make them believe in you.
Mtazamaji wa Mwanga TV, nyuma yangu ni msafara ambao umetoka katika mahafali haya kuwatunuku wanavyuo kutoka katika chuo cha uhasibu mkoani Arusha. Nikiripoti kutoka hapa mkoani Arusha, mimi ni Jane Edward, Mwanga TV.